Naam, mtazamaji ambaye unatazama kwa wakati huu hapa, miongoni mwa matukio ambayo yatakumbukwa sana mwaka wa 2023 Disemba ni tukio la maafa, maporomoko ya maji, mawe, miti na matope kutoka katika mlima Hanang', mlima maarufu hapa nchini Tanzania. Wako baadhi walipoteza maisha, wengine kujeruhiwa, lakini wengine kukosa makazi kabisa. Serikali ikasema hapana, hatuwezi kuacha wananchi wetu hivi hivi. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akaamua basi kuhakikisha wananchi hao ambao hawana makazi basi wanapata makazi mapya katika eneo hili ambalo limetengwa hapa katika wilaya ya Hanang'. Na nyumba kama unavyotazama ziko hatua za mwishoni mwishoni kabisa kukamilika na kuweza kukabidhiwa wahanga. Takribani nyumba 109 zimejengwa katika eneo hili. Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini Chama cha Msalaba Mwekundu nchini nacho kimeshiriki katika ujenzi wa nyumba hizi, bila kusahau Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi UWT nao wameweka nguvu zao hapa kuhakikisha wananchi wanapata makazi mapya. Kama unavyotazama nyumba hizi mtazamaji, ni nyumba ambazo ziko basi katika hatua za mwisho mwisho kukamilika. Jeshi la Wananchi wa Tanzania wakihakikisha basi kila kitu kinakwenda sawa ili nyumba hizi ziweze kukamilika na wale walioathiriwa basi waweze kupata makazi mapya. Unavyotazama hizi nyumba, kila nyumba ina vyumba vitatu, sebule pamoja na jiko. Ni nyumba za kisasa kabisa, na nikukumbushe tu jambo ambalo haulifahamu, nyumba hizi zinajengwa katika kijiji cha Wareti, eneo zuri kabisa, eneo tulivu. Wananchi hao basi wameweza kuhifadhiwa katika eneo hili ili na wenyewe waweze kuendelea na maisha yao kama kawaida.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, serikali inaendelea na ujenzi wa nyumba za waathirika wa maafa ya maporomoko ya tope yaliyotokea tarehe 3 Disemba 2023 zinazojengwa eneo la Wareti, kijiji cha Gida Gamaur, kata ya Mogitu. Nyumba zinazojengwa zina vyumba vitatu vya kulala, sebule, baraza, jiko la nje na bafu na choo cha nje. Lengo la mradi. Lengo la mradi huu ni kurejesha huduma ya makazi kwa wananchi ambao nyumba zao zilibomoka kabisa na kubaki bila makazi na kaya zenye nyumba zilizokuwa maeneo hatarishi. Utekelezaji wa mradi. Nyumba 73 zinazogharamiwa na serikali na kujengwa na Suma JKT kwa mfumo wa operation. Ujenzi huu umefikia asilimia 95, ambapo ujenzi ulianza wiki ya pili ya mwezi Machi 2024 na unatarajiwa kukamilika wiki ya mwisho ya mwezi Julai 2024. Aidha, Tanzania Red Cross Society inagharamia ujenzi wa nyumba 35 kwa kutumia mfumo wa kandarasi. Ujenzi umefikia asilimia 58 na ulianza wiki ya kwanza ya mwezi Mei na unatarajiwa kukamilika wiki ya mwisho ya mwezi Julai. Gharama za mradi. Nyumba 73 zinazojengwa na serikali zina gharama ya shilingi bilioni 1 milioni 657 laki 640 421.31 na mchango wa jamii kupitia vifaa vya msaada ni shilingi milioni 301 laki 965 elfu. Vile vile Suma JKT wanaendelea na ujenzi wa nyumba moja zaidi kwa ajili ya ndugu Rebeka Yohana kwa gharama ya shilingi milioni 26 laki 843 917.86 zilizotolewa na Umoja wa Wanawake Tanzania UWT. Ujenzi wa nyumba 35 zinagharamiwa na TRC na una gharama ya shilingi bilioni 1 na milioni 60 laki 232 500 bila kodi ya ongezeko la thamani yani VAT, kufanya jumla ya gharama ya mradi kuwa bilioni 3 na milioni 46 laki 682 421.64. Manufaa ya mradi. Manufaa ya mradi huu baada ya kukamilika yatakuwa kama ifuatavyo: kurejesha huduma ya makazi kwa wananchi waliopata maafa na kubomokewa na nyumba zao, kusogeza huduma za kijamii kwa wananchi kama barabara, umeme na maji. Mpango wa baadaye. Serikali inaendelea na maandalizi ya ujenzi wa miundombinu mingine ya huduma za kijamii ikiwemo kituo cha afya, soko, shule ya awali na msingi.
Ambalo linaonekana katika 3D. Sasa hivi tupo katika uwanja wa mpira huu ambapo tukuhamisha katika picha hii, tupo katika uwanja huu wa mpira, na hizi nyumba zinazoonekana hapa ndio hizi ambazo ziko nyuma yako.
Lakini tunategemea mara baada ya kumalizika kwa nyumba hizi zitakuwa na muonekano huu kulingana na maelekezo ya wenzetu kutoka halmashauri ya wilaya Hanang'. Na eneo hili lina facilities zote, ukianzia misikiti, makanisa, zahanati, lakini pamoja na shule. Na hapa katikati tunapoona hapa, hili ni soko. Kwa hiyo katika siku zijazo, mara baada ya kumalizika ujenzi wa eneo hili, litakuwa ni mojawapo ya maeneo bora sana kwa wananchi wetu, lakini pia sisi kama jeshi la wananchi wa Tanzania tunajivunia sana kuendelea kuaminika na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan. Ametupa kazi hii, na sisi kama wajenzi katika eneo hili tunafanya kazi hii kwa upendo, weledi mkubwa, lakini pia kuhakikisha nyumba hizi zinakuwa ni bora na zenye viwango vinavyokubalika. Kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, viwanja hivi ambavyo vina rangi nyingine tofauti na bluu na kijani ni viwanja ambavyo vimewekwa kwa ajili ya akiba kwa matumizi ya baadaye. Lakini katika ramani hii kama unavyoiona, kila kiwanja kimoja kina square mita 800 na nyumba hii ya huyu mwananchi imejengwa far back kutoa nafasi katika kiwanja hicho kwa eneo la mbele kuja kufanya maendelezo kulingana na yeye atakavyotaka.
Mimi ni John Walter, endelea kutazama.